Online TV.
Shiriki kupima viwanja katika eneo hili la Kawe mpaka Mpigi, mpaka tukakutana na Bagamoyo. Mji umepanuka. Kawe haitakiwi liwe jimbo tu. Kawe ni eneo kubwa. Ninyi wananchi wa Kawe ni mashahidi. Wakati tunajenga barabara hii ya Mwenge kwenda Tegeta kwenda mpaka mbele kule, mnafahamu hali ya eneo hilo ilivyokuwa, magari yalivyokuwa yanakwama, msongamano ulivyokuwa mkubwa. Tukaamua kujenga barabara ya njia nne. Leo ni mashahidi ndugu zangu wana Kawe. Kawe imeungana na Bagamoyo. Nyumba upande wa kushoto zimejaa, watu wanafanya biashara. Upande wa kulia watu wanafanya biashara, na hakuna mtu anayebugudhiwa. Anayeuza viazi anauza, anayeuza afuru anauza, anayeuza dagaa anauza. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka, Tanzania ya Watanzania wote pamoja na wanyonge wakubwa. Tanzania tuko pamoja. Na ndiyo maana narudia wito wangu kwa wanakawe, nileteeni Gwajima, nileteeni Gwajima, nileteeni Gwajima, nileteeni Gwajima. Mtamleta ndugu zangu. Nina machungu na machozi mengi ya Kawe. Kawe ninashindwa kufanya kazi ya mambo makubwa. Miaka 5 imepita sijafanya ya kutosha Kawe. Ninaomba hii miaka 5 nitakayopewa urais, muniletee Gwajima pamoja na madiwani wake, muone kama sitafanya mambo ya ajabu. Nileteeni Gwajima. Wangapi watamleta Gwajima? Gwajima oye! Vijana, hebu piga muruzi na mimi nisikie. Wakina mama piga vigeregere. Wakina baba hebu nguruma. Ninataka Gwajima utakapochaguliwa, kaa na watu wote katika kata zote. Umesema una kata 10. Kaa na watu hawa, kaa na maskini hawa ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu, wasikilize shida zao ili wakina mama na vijana na walemavu waweze kupata mikopo inayotolewa na serikali. Wasikilize hawa, wasikilize watu wenye shida mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Wako watu wanafukuzwa kwa vitu ambavyo ni vya msingi kabisa. Unakuta kuna gereji, watu wanafanya kazi pale, vijana, na kuna wakati walikarabati mpaka magari. Kuna eneo linaitwa la Tanzania Investment Bank. Mimi ndio msimamizi wa ardhi. Unafikiri ningekuwa na mbunge wa kuja kuleta hii shida, ningeacha kulikata mimi ile eneo nikawapa hao watu wa gereji, vijana wakafanya kazi? Hakuna linaloshindikana. Kuna eneo la bandari ya Mbweni. Kwani bandari nayo ni kero? Kwani kuwafanya hao akina mama kufanya biashara pale, samaki na nini, kufungua soko pale na kufungua bandari ya mitumbwi, hilo nalo linashindikana mpaka wote wawe na bandari moja ya Dar es Salaam. Sasa Gwajima, niletee hili la bandari nikalizime moja kwa moja ili wananchi hawa wafanye biashara yao. Haiwezekani Wambagala aende bandari ya Dar es Salaam na wa huku Mbweni naye mpaka aende huko.
Ni mambo yamepitwa na wakati. Tunahitaji wabunge na madiwani wanaowasemea watu, wanaosemea shida za wananchi ambao ni wanyonge. Na mimi nakueleza Gwajima, ngoja wakuchague. Hili swala la bandari tena nitatenga na hela za kuendeleza pale ili liweze kufanyika vizuri. Kawe oye! Kawe oye! Ninazungumza haya ndugu zangu kwa ukweli, kwa sababu ninamuogopa pia Mungu na kumheshimu. Siwezi nikazungumza uongo mbele yenu, lakini siwezi nikazungumza uongo mbele ya viongozi hawa wa dini. Ninapenda na mimi siku moja nikifa niende kwenye ufalme wa mbingu, ili hata nikapewe kazi hata ya kufagia chumba cha malaika, ili kusudi nikaripoti kazi nzuri niliyoifanya kwa Watanzania na kwa Wanakawe, ili nikaripoti matendo mema, ili nikaripoti utumishi wangu, kwa sababu kazi ya urais ni utumishi. Ninawaomba ndugu zangu wa Kawe, nimeanza na Kawe, ninaomba sana mumlete Gwajima. Haya yanayozungumzwa ni uongo, yanatengenezwa ya kila aina. Mbona hata mimi yanatengenezwa mengi tu. Yale ni mambo ya kupotosha ili msichague mtu mnayemtaka. Kwenye mchakato wetu wa Chama cha Mapinduzi, Gwajima hakuwa wa kwanza. Aliyekuwa wa kwanza ni Furaha, na Furaha ni mtoto wa dada yangu. Kama yuko hapa Furaha, hebu asimame. Huyu hapo. Hebu akatae kama sio mtoto wa dada yangu, anaitwa Asteria. Ndiye aliyeongoza kula za maoni kwenye CCM. Kama ni kumleta, ningemleta Furaha. Ni mtoto wa dada yangu. Sikumleta. Wa pili aliyemfuatia Furaha ni Kiziga. Amewahi kuwa mbunge wa Afrika Mashariki. Sikumleta. Sio kwamba Furaha na Kiziga hawafai, wanafaa, lakini Gwajima anafaa zaidi wao. Hawa wengine makazi si yako mengi, mimi si ndio rais? Nikitaka kutamka Furaha ukapate furaha inashindikana. Nikitaka Kiziga ukawe nani nani ninashindwa. Lakini katika kazi ya ubunge inahitaji mtu asiyeogopa, mtu jasiri, mtu aliye na hofu ya Mungu, mtu anayejali masilahi ya wananchi, hasa wanyonge. Na mimi kwa kumpima na kwa kumuona na kwa recommendation iliyotolewa na Central Committee pamoja na NEC, tulimuona Gwajima ndiye anafaa kuwa mbunge wa Kawe. Kawe oye! Ndugu zangu Kawe, hamjanielewa tu. Hamjanielewa tu ndugu zangu Kawe. Mumenielewa? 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 Wangapi watamleta Gwajima? Gwajima oye! Gwajima oye! Ninataka Kawe ibadilike. Nataka Kawe tutengeneze ajira za vijana. Kwa nini Kawe hakuna viwanda vingi, wakati Pwani kuna viwanda vingi vya kutosha, mpaka Mkuranga vimejengwa? Mna dhambi gani huko? Mumebaki na wazo hili tu, nayo inahilira huko huko juu juu.
Tunataka tuwe na viwanda ili vijana wetu hapa wakawe nao wapate ajira. Hakuna ubaya katika mipango hii. Tumepanga kujenga pia viwanda vya kuchakata samaki. Kwa nini visijengwe Kawe? Vijana wetu wakapata ajira, wakina mama wakapata ajira. Tunahitaji mtu mwenye mipango, tunahitaji mtu mwenye connection na serikali. Nileteni Gwajima. Kwa ndugu zangu wa Kinondoni, yako mengi yamefanyika. Wilaya ya Kinondoni ndiyo yenye idadi kubwa ya watu, karibu milioni 2 na kitu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.